Karibu mzee wa kitu kitu.
Hatari sana. Fresh hii. Unajua ulivyosema hii Nula, hii nyimbo ya Nula, lugha gongana. Da, nimekumbuka mbali sana unajua, yani mtu anakwambia hiki, wewe unamjibu hiki.
Lugha gongana.
Alafu hamuelewani, hususan hizi lugha zilizokuja na majahazi bwana.
Hamuelewani yani.
Ha.
Zilizopanda ndege.
Maana hizi jana nimependa katika ile issue ya Harmonize, kuna muda alipanda stand bakora pale.
Mhm.
Akaanza vizuri my name sio nini, akapiga English yake afu akadaga. Sasa watu watasema Kiingereza amejuaje wakati kaishia la saba. Lakini yote tisa ni mkubali sana Mpoki pale na ule msanii. Yeye akasema English hajui kabisa.
Okay. Okay.
Sasa Salibi pamoja na KG the DJ na HE Joff kwenye kamera. Eh bwana, wacha napeni kitu kitu. Pamoja unaisikiza time hii.
Okay.
Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukujulisha, hususan wewe ulipo. Sisi Tanzania nzima tunafika, tunasikika katika station yetu ya taifa TBC, si ndio? Zima zote,
Mhm. Washa TBC FM.
Washa TBC.
ehe, na shusha zote.
Pandisha 90.0 Dar es Salaam.
Pandisha 90.0.
Limeisha, limeisha, la si ndio? Kwa sababu ukitusikia sisi tunakupa madini ndani yake.
Mbona Sali hujamalizia piga kelele kwa TBC? Okay.
Aka.
Wewe.
Hiyo wewe alio sasa. Haya pesa.
Eh bwana, poa. Watafiti wa mambo wanasema hivi, mwanadamu, sisi binadamu, naamini kila mtu ana macho na tuna kope.
Yeah.
Hasa wanatujuza hivi leo katika kitu kitu, wastani wa mtu kupepesa macho ni mara 28,000 kwa siku.
Mhm.
Ah, hivi hivi pepe.
Si unaona hivi mara umeangalia, umefumba, umefumbua, unaona sali hivyo? Ehe, yani kwa siku binadamu anapepesa macho mara 28,000 ndani ya siku moja.
Mm.
Yani unapoamka kuwa macho ile siku yako yote unapepesa macho mara hizo. Na hapo ulipo unasikiliza unaweza kuwa tayari ushapepesa macho. Ehe, kwa sababu hapa namwangalia Sali amepepesa sana macho. Au sijui amesikia na hela basi da anazidi kunipepesea macho hapo. Mambo mazito. Kwa hiyo tunajuza hivyo, na ukitaka kuamini hivyo wewe jaribu kukaa na watu, jaribu kuongea au nenda kwenye mkutano watu wanapozungumza, hususan yule anayejaribu kuwazungumzia watu amesimama mbele, jaribu kumsoma usoni mwake, hususan sehemu zake za macho, utaona kwa binadamu hupepesa macho mara 28,000 kwa siku.
Hilo sikupinge kabisa.
Sio kufumba, make mtu aseme we mimi sifumbi mara, hapana, kupepesa.
Kupepesa, yani kope inapanda juu na kushuka chini.
Ehe, hivyo.
Mbona mara 28 nyinyi naona kama ndogo. Mara kadhaa.
Mara
Elfu.
Hapo sawa, nilifikiri 28 hapo sawa.
28,000. Ah, sio 28, yani maana 28,000.
Nitaanza kumhesabia Sali.
Ehe. Na hawezi kupata kwa sababu sio ushindi naye muda wote.
Itabidi tu siku ni by time mimi na Sali kuanzia asubuhi siku nione anapepesa mara ngapi.
Umhesabie. Mimi tukitoka hapa kidogo unasema tutapita na Sali kwenda kupunguza mawazo.
Wewe vipi sasa? Kwa hiyo Sali mbona sikuelewi sasa?
Hamna, huyu si ndugu yangu.
Hebu achague anatokana na nani? Hebu tuambie.
Ah, mimi natoka na nitoke na wewe kwa nini?
Aya.
Ah, kanikataa, unaona? Ah, umenikataa.
Mimi natoka na mzee wa kitu kitu bwana.
Sawa, sawa.
Ya, mshaji kitu kitu.
Ah, wewe mwache.
Sasa, bwana, mimi nimemaliza.
Mimi sinajua pa kumkamatia.
Bwana, acha niwache washikaji wafanye punchline hivi kutokana na muda umetutupa mkono.
Okay. Yeah.
Michano iendelee. Bwana, wacha mimi ni sign out kidogo.
Sawa, Sali msubirie chini hapo.
Haya, limeisha.
Hey, kaona.